Ndio pa kujishangaza sasa mkiambiwa kwamba mimi nimebaka na kati mimi mke nyumbani mimi ninaye.
Mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Kibaruo Salumu amepigwa na kunusurika kuuawa na wananchi katika mtaa wa Nambere wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya kudaiwa kumvuta porini mwanamke na kumbaka, ambapo hadi hivi sasa imeelezwa kwamba mwanamke huyo hajulikani alipo. Mhusika akizungumzia tukio hilo amesema kuwa ni kweli alikuwa na mwanamke huyo na alikuwa akimuomba simu, na alipomshika mkono ghafla alianza kupiga kelele, ndipo watu walianza kumshambulia na kumpeleka kwa balozi mara baada ya tukio hilo.
Amefanya unajua nini? Wabongo ni washamba. Afu wala chips wanatuzoea. Sio kimbea. Sio kimbea.
Kwa jina naitwa Kibauro Salimu. Nipo Arusha mtaani, mtaa wa geti la wanyama pale nyumbani kwa Hasani. Tukio hili limefanyika, lakini uwaga kwamba mimi sidhani kama la kweli, maanake kwa kusema kweli, kwa kutokana tayari shasikiziwa, itabidi kwa kutokana halina jinsi tena, sina budi.
Ngoja kwanza.
Obebia mimi nimeongozana naye.
Kilichotokea leo ni nini?
Kilichotokea nini?
Obebia mimi nimeongozana naye kutoka naye juu huko.
Nani?
Mimi simjui. Lakini kaongozana naye mpaka nilipofika pale kwa Hasani chochoroni pale njia hii ya ndani. Obebia nikamwambia niazime simu. Akanambia mimi simu siwezi kuazima kutokana sikujui. Kwa bahati mkono wangu ukashika mkono wake. Sasa kumshika mkono wake akapiga kelele kwamba akanishtukezea kwamba ananiambia kwamba mimi nambaka. Sasa tukio lile baada ya kuniambia vile, kwa kusema kweli itabidi bibia mimi mwachia. Kumwachia yule akapiga kelele na mimi itabidi sasa nje zangu. Kuja zangu ya bwebwe langu moja likabaki pale. Kwa hiyo baada ya kukimbia mimi kuja zangu mpaka narudi hapo naona bwebwe moja limekamatwa na wazee wakanikamata mkononi hapo, wakaniambia bwana, mpaka sasa hivi bwana, kwa kutokana ile tukio limefanyika hapa na wewe mwenyewe umerudi tena hapa, sasa itabidi sasa hebu jieleze. Hivi semeavyo sitataka kujieleza hapo hapo hapo, jamaa wakaanza kunipiga, kunipiga, kupiga mateke, fimbo, limradi kwamba mpaka nimekuwa athari namna hii. Sasa kwa hiyo jamani, mpaka nimefika hapa nyumbani kwa balozi nimeshaumizwa sana na hili tukio. Mimi kwa kusema kweli sijawahi hata siku moja, lakini kwa kutokana ndo tayari mitihani ishanifika hii, nimshukuru Mungu tu.
Wewe unafahamu je wewe mwanadada ule?
Huyo mwanadada kwa kusema kweli mimi simjui.
Humjui. Kwa nini sasa umuombe simu mtu usiyemjua?
Simjui. Baada ya kuniambia kwamba unaelekea wapi, naomba mimi naelekea maeneo ya Ngulelo. Kwa hiyo tuongozane. Si njiani barabarani lazima tupige story mbili tatu. Mimi niko nyumbani geti la wanyama pale kwa Hasani pale. Hapana umbali wa hivyo.
Ulikuwa umetoka wapi?
Mimi alikuwa natoka juu huko kwa Mrombo huko. Familia ninayo na mke pia ninaye.
Anaishi wapi?
Huyo mke. Ndo hapo sasa changamoto za mitihani kama hivi ilikuwa imefika sasa hiyo. Ndio pa kujishangaza sasa mkiambiwa kwamba mimi nimebaka na kati mimi mke nyumbani mimi ninaye.
Mimi naitwa Tumaini Emmanuel Molel, ni mkazi wa Nambere na huyu ni ndugu yangu, ni jirani yangu wa mtaani kwangu. Baada mama kupiga kelele kwamba mtoto wake amebakwa au hapatikani kwenye simu, tukatoka wote kwa pamoja, tukawa tunashirikiana kumfuatilia huyu binti wetu. Baada ya kufika njia hii ambayo tuliambiwa kwamba huyu binti alikutwa, nani alikuwa anatendwa tendo la ovu, ndipo tukakuta chips yake, samaki, mbele yake tukakuta tena kofia, mbele tukakuta mtandio wa binti. Ndipo hapo tukasema tukapata jibu nani, mtu mmoja akatokea akasema kuna mtu, kuna nani, huyu mtu ambao alikuwa anafanya tendo hili yuko mbele kwa mwenyekiti wa kitongoji. Tukaambatana wote na familia yake na mimi mmojawapo jirani yake, tukasema ngoja tukaangalie tukahakikishe huyu mtu amepatikana kweli kwamba alikuwa anatenda tendo hili la kumtaka kumbaka nani ndugu yetu. Ndio tukafika hapa tukamkuta kwa balozi mwenyekiti wetu wa kitongoji. Ndio mwenyekiti tulipofika hapa akasema msimguse, ngoja sheria itafuata mkondo wake. Ndipo ndo mume wake akatokea sasa, ambao ni mzee wa ukoo, akasema ni nani analeta vurugu hapa? Mzee akaingia ndani akaja akatuliza vurugu hapa. Ndipo mpaka sasa hivi tuna nani, ndugu zake wakatokea akasema kwamba huyu mtu ana hiyo tukio, lakini bayana iliyotokea huyu jamaa inaonekana dhahiri amemtumia huyu binti na ameacha kofia yake pale njiani na chips zake ziko njiani na kanga la binti yuko pale barabarani. Kwa hiyo anavyozungumza hivyo aseme ukweli wake kwamba alikuwa anamtendea huyu binti ukatili wa unyama katika mazingira ambayo haistahimili, kwa sababu ni njia ambayo si rafiki katika maisha ya binadamu. Ni binti ni mkubwa, ni binti ni mkubwa.
Ana miaka mingapi?
Haezi zidi ndani ya miaka 36 yule binti, lakini kofia huyu mzee, kama ni kofia yako iko barabarani, kitenge nani nguo ya mtoto iko barabarani, na chipsi zake iko barabarani, chipsi zake na samaki zake ziko pale barabarani.
Huyo binti mpaka sasa hivi ndo tunataka tujue alipo.
Hata hivyo, viongozi pamoja na wananchi walimchukua mwanaume huyo na kumpeleka polisi kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria.
Wewe akae kwenye
Akae kwenye buti, ana haki.
Hamna kweli. Ni mzuri. Yaani tungemshika tungemtafuna bila maji huyu. Tungemtafuna bila maji huyu ni mzuri. Ni mwizi huyo, tutamtafuna yenyewe sisi, wewe muache.
Nataka wawe kwenye sakafu asie mwana mimi yenyewe nao mtoto wangu wa kike, kwa hiyo watu kama hao. Nao uchungu nao kinyama. Sikia yenyewe ni mbwichi. Mimi yenyewe sijapenda. Wacha gari asie mjomba.
Tupe tumlambe lambe tumuonje.
Wewe umesikia amefanyaje?
Amefanya unajua nini? Wabongo ni washamba. Afu wala chips wanatuzoea. Sio kimbea. Sio kimbea. Saja kasa anakuja kushindana na wamama, usi mzuri tu. Ona cha kutafuta hela. Wewe tafuta hela. Afu kae rada. Afu sio kimbea.
Ungepewa dakika moja
Yaani ningemtafuna hata maji staki. Yaani maji staki. Na mmeza, yani nambugia tapo afu namwambia aisi ale alipo yani muona alipomkia mimi nimelala.
Kwani amefanyaje?
Jomba, muulize. Tupewe. Tupewe jomba. Wewe jomba wewe. Nenda salama wewe, usije tukakuua wewe.